Mi muziki ni kitu ambacho nakipenda sana.
Yeah.
Yaani naweza kusema ni mke wangu yani wa kwanza au wa pili.
Yeah.
Kwa sababu hata mke wangu kabla sijamuoa pia nilikuwa nishaolewa na muziki. Yaani nimeoa muziki tayari.
Yeah.
Umeelewa? Nimeacha mpaka shule kwa ajili ya music. Kwa hiyo ni kitu ambacho kukiacha itakuwa ni huzuni kubwa sana. Hata nisipopata pesa au hela.
Yeah.
Kwa hiyo ukifanya kwa umakini ni kitu ambacho nasikia raha.
Yeah.
Ndio maana nilifanya nipo na hao jamaa, sitoaacha yani.
Yeah.
Napenda yani kufanya hili jambo.
Unapenda kufanya hilo jambo.
Nalipenda sana yani.
Hivi kwa mfano ningekuita Simba, unafikiria nini kichwani?
Ukiniita Simba unanikosea kwa sababu mimi Yanga.
Moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa na promoters wengi kama wanakuwa na viogopea pia kwa Babylon Bees, ukimpigia simu Mr Blue ujipange sana kimkwanja, yani hizi hela za mafuta ya ST hataki. Imekaaje mzee?
Unajua siku zote nikwambie ukweli, show zinafanywa kutokana na maeneo.
Yeah. Yeah.
Umeelewa eh? Kuna eneo lingine unaona kabisa hata ukimchaji mtu hela ambayo unaisema wewe utakuwa umemuonea tu.
Yeah.
Umeelewa eh? Uko zako Nyangafulu pale kwa washikaji au Nyangalata.
Yeah.
Umeona, huwezi kuambia unataka milioni 5. Umeona eh?
Yeah.
Machizi wenyewe kabisa au uambie milioni 20.
Yeah.
Machizi wenyewe kabisa umeona wanaungaunga mwana au vipi? Na wanakutaka Babylon, wamekusikia muda mrefu.
Yeah. Na love ni nene.
Love ni nene. Kwa sometimes unaweza ukaenda tu hata kwa hela ya mafuta.
Yeah. Yeah.
Umeona eh? Na kuna sehemu kabisa unaona hili tamasha hili mchele upo.
Yeah. Yeah, bidii tuwapige VIP.
Kwa hiyo mimi kusema kweli nalipo kutokana na eneo, na hii nisiwe muongo, kwa sababu nafikiri ni kawaida ya wasanii wote wanalipwa kwa sababu ya maeneo.
Yeah. Yeah.
Japokuwa wasanii ni waongo waongo, lakini ni kweli lazima ulipo kutokana na eneo. Huwezi kulipwa Mbagala milioni 100.
Yeah.
Umeona eh? Inategemea na eneo ambao unakwenda.
Yeah, leo mtu akakwambia, let's say mimi nakwambia sasa hivi Babylon Bees ngoma tatu ambazo nasema mimi hizi, yani ndio nimetoa ngoma nyingi sana. Ila tatu za moto zatu nikiamshwa nikasema ngoma zako tatu ambazo unaona ni icon mabegani, ungetaja ngoma gani na ngoma gani?
Ngoma za kwangu mwenyewe au za watu tofauti?
Za kwako mwenyewe, za kwako.
Katika ngoma zangu ambazo nikikaa nikifikiria naona hii ni ngoma kali. Unajua mimi cha kuchekesha ngoma yangu kali ni ile ambayo haijatoka.
Du.
Ni ile always nikishatoaga ngoma siipendi kwa sababu mimi nachukua muda kutengeneza ngoma.
Yeah.
Sitengenezi tu ngoma leo. Natafuta idea, natunga mistari, na yani huwa nachukua muda kuandaa.
Yeah.
Lakini nikikwambia tatu haraka ambazo nikikaa mwenyewe nasema dai bana, hii kweli niliifanya.
Yeah. Yeah.
Ni Pesa moja.
Si ndio, ndio.
Pesa ni ngoma ambayo story yake na inaponipeleka wakati naisikiliza ni kweli inanihamisha na huwa nabaki mwili tu, lakini akili yangu inakuwa iko mbali sana.
Yeah.
Pesa. Alafu nyimbo nyingine ambayo pia huwa na feel ni Watakubali.
Watakubali.
Watakubali na feel kwa sababu muda ambao siku zile naenda kurekodi ni muda ambao hata yule producer yenyewe alivyoniona alisema, da Blue huwezi kuingiza sauti leo. Umewaka sana. Yaani kwa nimewaka sana mitungi.
Yeah. Si ndio?
Niliwaka kweli. Unajua zile.
Kiwanda.
Kiwanda.
Yaani mpaka producer akasema leo kazi ipo, leo sio kama utaingiza leo.
Habari, shule ipo. Yeah.
Lakini nikamwambia huwezi amini nimepania ili swala toka asubuhi, yani ndio maana nilikuwa nalilia tungi.
Yeah.
Hili swala.
Lishe.
Kwa hiyo nitalimaliza. Huwezi amini alivyoset tu ile mic.
Itaisha.
Yule jamaa akasema kweli watakubali.
Watakubali na wakakubali fresh.
Watakubali. Ya.
By the way, kwenye game,
Game ni yangu ujue.
Namba 3 sijamaliza au nimemaliza?
yeah. Yeah, no, ya tatu.
Bado bado moja.
Unataka kunitundike kingine?
Tumalize. Vitu
Tumalize,
Malize.
vingi mzee.
okay. Namba 3. Namba 3 bwana. Nyimbo zangu nyingi sisifii lakini zinachanganya changanya, lakini namba 3 naomba niweke ngoma moja hivi. Da, bwana, ngoja niweke collabo.
Yeah, wewe kata hiyo.
Nitaweka collabo la Mina Rayvanny.
Rayvanny.
Ni moja ya ngoma napenda kuzisikiliza.
Yeah.
Ziko vizuri pia.
Hapo kwa Rayvanny hapo kuna kama kulizitokea rumors namna gani utakuwa miongoni mwa watu ambao watasign pale NextlevelMusic. Hii ni hey, zisikika za sisi wanetu, kuna wanetu wana kidogo wana ukaribu karibu pale next day.
Mimi umesikia wapi? Kwa level ambayo mimi nimefikia tena siwezi kusainiwa kwenye lebo kama mdogo wangu.
Akasema namna gani?
Uongo.
Yeah.
Uongo.
Uje vizuri
Uongo.
Uongo.
So
vijana.
Mimi nimekwambia kwamba najenga studio yangu na isha karibia kumalizika.
Yeah.
Yani sehemu ambayo sikutaka kupanga, nimeijenga kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tena ukiniambia nikasimamiwe na Rayvanny ni uongo bana.
Yeah.
Uongo. Mimi natafuta wasanii niwasimamie bro.
Kwenye game ni kitambo na una time ndefu kwenye game, na sababu kwenye game uliingia ukiwa bado ni mdogo, la pengine umewahi kutamani pia kumruhusu mwanao pia aingie kwenye game afanye
Yeah.
Mwanangu firstborn huyu wa kiume.
muziki. Yeah, ya kiume.
Mwanangu kwa bahati mbaya hana mzuka sana wa muziki. Yeye ni mpira sana.
Yeah. Okay.
Na ni footballer mzuri na ni shabiki wa Simba.
Yeah, dam dam.
Mpira naujua.
Damn. Yeah. Julai 31 mwaka 2020 ulitoa ngoma yako ya Watakubali, Mr.
Mzee unatoa tena tarehe.
Blue.
Yeah.
Twende.
Sawa. Kwenye ile mwanzo nasema hii ni game yangu na hii mic ni yangu.
Yes. Ndio.
Tunakubaliana kwamba sasa hivi tukianza kukuita wewe ni GOAT, yani greatest of the all time, ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Yeah, unakubali.
Yeah, kwa sababu ku maintain kwenye game kwa miaka 17 mpaka leo bado unaujua kwenye TV, radio yenu kubwa kama hii hapa Tabora.
Yeah.
Yaani mzee, it's not a joke. Umeelewa?
Ndio.
So kizubeda zubeda.
Yeah.
Lazima ukaze. Kwa hiyo kuniita mkali wa siku zote hujakosea, kwa sababu nisingekuwa mkali nisingedumu. Sio kwamba najipakulia minyama,
Yeah.
Leo ujipakuli.
lakini sometimes hata mimi unaendaga kama shabiki naonaga da kweli mimi mkali mzee.
Yeah.
Yeah, wewe mkali.
Yaani hata nikijieka pembeni naona kweli tuko vizuri.
Nimepita kwenye IG yako ya Instagram, right? Moja ya post ambazo Mr. Blue anazipandisha pia kwenye Instagram ni artwork. Ni artwork nyingi sana za show, inaweza kuwa ni cover namna gani, lakini so far uko na zaidi ya followers milioni 2.1, lakini pale kwenye kiblue tick hakipo mzee.
Nakipo.
Utaratibu labda kuweka
Fuatilia, muda sina bro. Muda sina, uongo dhambi.
kana hadhi yake pia kale mzee wangu.
Hadi sio lazima uwe na blue tick. Ndio maana nakwambia rap many verified bila tiki.
Yeah. Yeah.
Siachi mziki mpaka waseme mashabiki. Hiyo pia ni swali hilo kwamba watu wanaamini ukiwa verified labda unaweza kuwa mkubwa. Mimi nafikiri Instagram tu watakutambua kwamba wewe ni mkubwa kwenye sehemu fulani. Lakini huku tunao watu wengi wako verified afu bado namba zao ndogo sana.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo to me na style hiyo, lakini muda sina, kwa sababu kuna watu ambao walitaka kunifanyia hiyo, lakini muda sina, niko busy najenga manyumba mwanangu.
Ya kuifuatilia.
Yaani nikitulia nitaenda kukufuatilia mitikasi yenu.
Yeah. Yeah, umesema uko busy unajenga manyumba. Sasa hivi tunaona wasanii na watu maarufu wanapiga matangazo kwenye mitandao yao ya kijamii, hasa Instagram wanaposti matangazo, lakini busy, yani matangazo ni machache, hamna tangazo. Nimeona moja tu la mtandao ambalo siwezi taja, nimeliona moja tu hilo, alafu zingine ni tag tu, ile ya keki ndo nimeona ni kama tangazo.
Matangazo ile shilingi 20,000 si nini? Hamna, mimi ile sifanyi maniga.
Blue nisaidie kushare, nisaidie kushare.
Waganga wewe utaki haya.
Hapana, mimi kuna mwanangu mmoja tu anauza dawa za asili.
Kina Bi Mwajuma.
Huyu jamaa ni unajua mimi upande wa mama ni Mzaramu, kulonga choni miangu kule ndo watoto wa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo huyu jamaa naye wa nyumbani, kwa hiyo yeye anauza dawa za asili.
Yeah.
Huyu jamaa mimi simchaji, huwa nampostiaga bure kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye katika maisha mengi, alafu daily anakuwa na mambo ya kufuatana kuombana 5,000 sitaki.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ameamua kufanya biashara yake, kanielezea vizuri, mimi huwa nampost.
Okay.
Lakini hao wengine uongo mzee.
Bikanjinji.
Da, amesikia hapo kwamba mambo ya
Ila mimi huwezi amini, mimi naposti kama unani approach vizuri na kupostia bure.
Yeah.
Vizuri, lakini
Yes, uje vizuri.
vizuri.
nielezee vizuri kweli shida yako. Na kupostia bure kabisa.
Demokrasia.
Mimi nataka biashara iende vizuri.
Kweli tumeona kweli mchongo. Bure na kuwekea mwanangu. Toe hata 100.
Hata 100. Da.
Alright, sasa tumebonga sana wazee. Si